Harmonize na Diamond kupatana ni kitu ambacho wamepatana muda sana. Yaani hawa ni kitu ambacho fai kama kibiashara. Fai biashara mambo yetu ende sawa, ila muda sana mambo yao yanaenda fresh. Sheikh washuhudia kabisa, niambia kwenye makasino Sheikh waona wazee. Hao wanapiga story kama kawaida kama fresh. Na kama unafuatilia vizuri angalia ile clip, watu ambao mmekutana kwa mara ya kwanza kuna hiyo kama na furaha design kama ile hata siku moja.
Ila mdogo wake kaona kwamba tayari sasa hivi naanza kushuka, naanza kupotea kimuziki. Kwa nachokifanya, hii fursa ambayo nimeipata sitaki kuipoteza. Narudi kwa brother na kumpatia, nafunika alopita. Harmonize ana ngoma nyingine. Harmonize ana ngoma nyingine tofauti na hiyo Single Boy. Hana nyimbo zote zilizobaki ni mbovu. Ana nyimbo kali na alishaona kwamba upepo umepotea, upepo umeisha. Na hii nafasi nimeipata leo.
Umekata.
Haiseni nikikosa leo nafariki.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Game la Bongo Flava nalizungumziaje?
Game ya Flava inaenda fresh. Sema unajua mazingira yanakujaga nini? Muziki unapotea, kiki ndo zinakuwa nyingi za kutosha sasa hivi yani. Sasa mtu atuondolee yani.
Yaani kwamba
Nasema kiki inakuwa nyingi kushinda muziki yani.
kiki zinakuwa nyingi kushinda mziki.
Kushinda muziki. Muziki upo chini sasa hivi yani.
Mziki uko chini kweli?
Uko chini kushinda muziki.
What ni kama naona kama anazidi kupaa hivi.
Ah, hamna. Kiki ndo ziko juu.
Ni wasanii gani ambao wanaweza kumention kwamba bwana fulani na fulani ndo wanaongoza kwa kiki?
Wakonde.
Na yani 90% wasanii wote sasa hivi hawawezi kutoa ngoma mpaka itokee kiki. Yaani hamna msanii wote wa kumuongelea, ila naona wote wako hivyo.
Angalau nani sasa hapa ambao unamwona kidogo angalau yani hamna bila kiki anaenda yani.
Nay. Nay wa Mitego. Anaenda bila kiki.
So King Alikiba.
Ah, ndo Bongo Flava wote naona tu kiki tu.
Alikiba sijao kuona anafanya fanya kiki nyingi. Hiyo kiki gani ambayo Alikiba ilikushtua?
Kiki gani ambayo ni historia ya Alikiba? Tunaona tu mazingira, unakuta kuna mtu labda anakuta tumeachana mke wake, tumeachana, ni vitu ambavyo pia watu havituhusu yani, unajua hiyo. Yote ni kiki yani.
Ya tuhusu lakini anakuwa yanakuja mtandaoni.
Anakuja mtandaoni.
Sio kwa sababu ya maarufu lazima vije kwenye mtandao, sababu watu wanafuatilia sana ujue.
Hivyo anavyoongea ndio maana vinafuatiliwa. Yaani akaa kimya viwezi kufuatiliwa. Anavyoongea ndio maana vinafuatiliwa. Yeah.
Safi kabisa. Bana, tumeweza kuona hapa karibuni Harmonize na Diamond Platinumz kuweza kupatana. Imekuwa ni jambo ambalo limeweza kuwashangaza wengi sana. Hebu tuambie kwanza kwa upande wako, siku ya kwanza unasikia kwamba Harmonize na Diamond Platinumz wamepatana, wewe ukiwa kama ni miongoni mwa mashabiki wakubwa sana muziki wa Bongo Flava, ulijisikiaje?
Kawaida wana Harmonize na Diamond kupatana ni kitu ambacho wamepatana muda sana. Yaani hawa ni kitu ambacho fai kama kibiashara. Fai biashara mambo yetu ende sawa, ila muda sana mambo yao yanaenda fresh. Na naongea hivyo 100% kabisa.
Kitambo sana. 100%.
Yeah, uhakika.
Uhakika.
Ni uhakika.
Diamond na Alikiba.
Diamond na Alikiba
Diamond na Alikiba.
Diamond na Alikiba na Harmonize, wamepatana muda sana.
na Harmonize. Kitambo sana.
Na hawajawahi kugombana.
Mbona sisi tumeona juzi hapa?
Hawajawahi, wanapatana bila shaka kuwashuhudia kabisa, ni wako sehemu moja fresh yani.
Jamaa pia anabisha hapa.
Sasa mambo yake ila mimi nazunguka sana town hapa, nafahamu kila kitu.
Wewe Diamond.
Shida nini wanagombana kwa nini? Hebu wanagombana kwa nini? Shida nini?
Muziki ujue kila mmoja anataka aonekane yeye ndo mwenyewe.
Na yaani kama
Harmonize kamsinichi mwamba. Harmonize kamsinichi mwamba.
yaani issue ipo vipi? Right, kama Diamond angekuwa na beef na Harmonize asingefanikiwa swala lote la kusema kumtoa. Sawa.
Harmonize kaona kaishapotea.
Sasa leo wewe umeona umegombana mzazi wako, kitu ambacho hakiwezekani.
Harmonize kaona anashuka.
Unagombana vipi na mzazi wako?
Harmonize kaona anamwagika.
Kitu ambacho hakiwezekani. Sawa.
Wewe unataka kuniambia kwamba kugombana kwao ilikuwa ni kama kiki?
Diamond na Harmonize wakiwa pamoja, sawa? Kuna mashabiki fano watapoteza. Lazima mimi nikae huko, kae huko, kila mtu ashike mashabiki wake.
Kwa mfano wewe shabiki wa nani?
Mimi nafuatilia msanii mziki mzuri wote nafuatilia tu.
Muziki mzuri wote.
Yeah, nafuatilia.
Muziki mzuri wote. Na hii issue ya kupatana amesema kwamba si kama amepatana jana au juzi kama ambavyo tunafahamu. Mara baada ya mheshimiwa kuweza kualika Ikulu. Kwamba ile ilikuwa ni kama tu sasa ndio rasmi sasa wajionyeshe kama amepatana. Ulisha kushuhudia sehemu fulani labda akiwa pamoja?
Sheikh washuhudia kabisa, niambia kwenye makasino Sheikh waona wazee. Hao wanapiga story kama kawaida kama fresh. Na kama unafuatilia vizuri angalia ile clip, watu ambao mmekutana kwa mara ya kwanza kuna hiyo kama na furaha design kama ile hata siku moja. Sawa, wale muda hata wanapiga story fresh, ila ni biashara tu.
Pale si mmoja kaona anaanza kushuka pale.
Unajua, biashara zinaenda hivyo, maisha yao ndio yanaenda hivyo, lakini hamna bifu yoyote yani.
Jamaa anasema, unasemaje?
Yani mshikaji anaona tayari naanza kupotea, nirudishe majeshi nyumbani.
Nani wewe? Nani wewe?
Konde.
Unamsikia ndugu yetu anavyoongea hapo?
Huo ni mtazamo wake, siwezi kumkatalia, lakini nachoamini mimi ni hivyo kwamba jamaa wanaga bifu yoyote, maisha yanaenda, wanasapotiana kwa kila kitu.
Konde anaona anapotea.
Kitambo sana hapo.
Wale wangekuwa wanabifu, Harmonize asingemtia mikonde Chawa wa Diamond wangekuwa wanabifu wale wanabifu. Wale tu wametufunga funga, wanatufinya finya mashabiki basi, ila wale kwamba wako pamoja hawako pamoja wale.
Namuelewa ndugu yako anachosema.
Oya, sikia. Hivi unaweza kaniambia Harmonize anaimba muziki gani na Diamond anaimba muziki gani?
Yaani kwamba
Harmonize anaimba muziki wa aina gani na Diamond anaimba muziki wa aina gani?
Kwani mziki anaoimba Harmonize na Diamond una tofauti?
Utofauti upo.
Tofauti yake nini?
Utofauti wake ni ladha.
Hapana. Wale wanaimba mziki mmoja. Wale wanaimba mziki mmoja na wanafanya biashara moja. Ila mdogo wake kaona kwamba tayari sasa hivi naanza kushuka, naanza kupotea kimuziki. Kwa hiyo nachokifanya, hii fursa ambayo nimeipata sitaki kuipoteza. Narudi kwa brother na kumpatia, nafunika alopita. Kama brother atanipokea fresh. Maisha mengine yanaendelea.
huyu jamaa design kama anasema kwamba kupatana kwao ilikuwa ni juzi, yani kwamba yeye anaamini kwamba ni juzi tu. Sio kama vile ambavyo unazungumza kwamba.
Na mimi ndo nakuuliza wewe, watu ambao wamepatana majuzi zao, ile fly ile imetokea wapi fly ile?
Hebu tujibu hili swali kwanza.
Yaani Harmonize alikuwa anaitafuta ile nafasi muda mrefu. Nafasi ile haipati ya kukutana na bwana mkubwa. Kutokana na ile jambo wameitwa pamoja na sehemu yenyewe walioita ni sehemu takatifu. Ikulu hiyo. Ikulu sio swala dogo ujue. Ikulu sehemu nyingine. Umeona pale hamna vurugu, hamna bunduki, hamna kipini, hamna kitu chochote kile, hamna mtu yote anayezungumza tofauti na mama Kizimkazi. Kwa hiyo pale walikuwa chini ya mama Kizimkazi. Ndio maana Harmonize akasema anatumia fursa hii hapa, mimi siwezi kufanya kitu chochote na huyu mwamba. Na afu nione atafanyaje. Kwa hiyo Harmonize alipopokelewa na yule brother, ndio maana kama ulikuwa ukimwangalia Harmonize mpaka alikuwa anamkumbatia kwenye mgongo hivi, anataka kumpanda.
Hivi umetazama vizuri ile video?
Nimetazama fresh kabisa.
Kabisa kabisa.
Fresh nimetazama.
Ni nani pale ambaye ni wa kwanza kuweza kumsalimia mwenzake?
Kwa kwanza alikuwa ni Harmonize.
Wewe hujaangalia vizuri. Mtu wa kwanza kumsalimia mwenzie alikuwa Harmonize ambaye alikuja na Mwijaku. Umeona bwana? Alivyokuja akamsalimia, ila Harmonize alivyokuwa anamsalimia mzee baba Platinum baby mwenyewe. Akaongezea, yani akampa mkono, yani hai bwana bwana.
Sasa nani alikuwa wa kwanza?
Aliyekuwa kwanza kumsalimia mwenzie ni Harmonize, kwa sababu Diamond alikuwa amekaa. Au sio? Alikuwa amekaa, kwa pale alipopata fursa ya kumsogelea yule mwamba akampa mkono, anaona anapokea, akaona nafasi ndio hii. Bwana Nasibu vipi? Bwana Nasibu vipi? Bwana Nasibu vipi? Nikasema yeye jambo lishakuwa jambo.
Noma sana.
Unajua nini? Kwenye maisha kuna watu wanapenda sana kuongea vitu ambavyo hawana uhakika nazo. Alafu kitu kama hauna uhakika nacho bora usikae kimya, twende wewe kiongelee. Sawa?
Clip sikuwa inaonyesha ile, clip ilikuwa inaonyesha, clip inaonyesha. Na lile jambo kwa kifupi, unajua mitandao inaturahisishia mambo mengi. Mitandao inaturahisishia mambo mengi. Lile swala lingekuwa tunahadisiwa tu mtaani au unamhadisia mtu anasema uongo uongo bwana, ila clip ipo mtandaoni, ukiangalia unaiona.
Kwamba jamaa anavyotuambia kwamba wamepatana muda mrefu, hatujashuhudia kwenye clip.
Hiyo sio kweli.
Wewe unakataa kabisa.
Hiyo mimi napinga. Hiyo mimi napinga kwamba swala la kusema kwamba walipatana muda mrefu. Kwa upande wangu mimi hapana. Kwa upande wangu mimi hapana. Sijawahi kuona wala kusikia. Sijawahi kuona wala kusikia.
Unajua huyu yupo sahihi anavyoongea, sababu wao wasanii wanaoneaga mtandaoni, sawa? Ila sisi wengine tunashuhudia live kabisa, yani mazingira yao, sehemu ambazo wanafanyaga starehe tunaziona. Kwa kitu ambacho tunakiongea na kwa na uhakika nacho kabisa.
Ni mara ngapi ulishuhudia Diamond Platinumz na Harmonize wakiwa pamoja?
Kawaida
Kabla ya hizi video za hapa karibuni.
mwezi wa kwanza ishashuhudia kwa pamoja. Mwezi wa kwanza, lakini sijashuhudia tena ikiwa ni hii ndio ya pili nimeshuhudia wakiwa pamoja Ikulu.
Kama ulishuhudia mara moja tu.
Mara moja mwezi wa kwanza ishashuhudia.
Harmonize na Diamond kiukweli toka walivyoachana ndo wameonana kwa mara ya kwanza hiyo juzi hapo Ikulu. Mimi sidhani kama waishawahi kuonana pamoja. Ili uamini kwamba kama ni kweli Harmonize na Baba Levo walivyokutana, yani kama chui na paka wamekutana kwenye mti, yani kila mtu anagombania pande juu. Harmonize kamkaba mwamba mpaka kalazwa Muhimbili. Unafikiri swala dogo? Afu useme alikuwa anaenda nyumbani kwao? Hiyo sio kweli.
Jamaa amesema ni kasino, kwamba alikuwa anaona kasino.
Kasino, utaratibu wa kasino si unajulikana. Utaratibu wa kasino si unajulikana.
Ni upi ambao unajua wewe?
Utaratibu wa kasino unajulikana. Ili uingie kasino cha kwanza inabidi uwe na hela.
Kama mwamba hapa ana hela. Eti mzee, jamaa amesikia anachozungumza.
Kwani kasino ipo ndani tu, kasino sina nje na ndani.
Okay. Wewe umesema kama uliona sehemu amekaa kwamba mazingira fulani, ina maana kama ni ndani. Jamaa anasema kwamba utaratibu wa kasino kwanza lazima uwe na fedha. Jamaa design kama amekudharau hivi kwamba
Inawezekana labda ataje gharama ya kuingia kasino ni bei gani labda.
eti mzee.
Utaratibu wa kuingia kasino unajulikana.
Umeona? Ukisema Harmonize, Baba Levo na wengineo kwamba walikutana kasino wakagombana, ni swala ambalo ni la uongo. Umeona, ukija kulichunguza vizuri, ili uingie kasino inabidi uwe na pesa. Umeona? Unaingiaje kasino unaenda kupigana kama sio uongo? Umeona? Kwa hiyo huyu bwana anasema kaingia kasino, mimi sikubaliani na yeye.
Ndio. Nikwambie kitu. Yaani kawaida tu wasanii wa Bongo, swala la bifu mimi siamini kama wana mabifu. Ila kikubwa choamini kwamba wanakuwa na kitu inaitwa kinyongo fulani. Ya ndo anakuaga nayo. Kwa nini unakuwa na maendeleo kuzidi mimi au sio? Au kwa nini umetoka kwangu umeenda sehemu fulani? Ila kwamba stories zitaendelea kama kawaida, maisha yataendelea kama kawaida.
Hivi Harmonize alivyotoka pale WCB unahisi kwamba alishuka kwa kiwango fulani?
Kawaida nini ninaweza kuchukulia mfano hata kama unapotoka nyumbani kwako ukaenda kupanga sehemu nyingine, unapotoka kwenu ukaenda kupanga mazingira, kuna utofauti utaonekana, lakini baada ya muda fulani utakaa sawa. Ndio kitu ambacho kimetokea kwa Harmonize.
Mwanzoni lazima uteteleke.
Lazima ndio ipo hivyo.
Kwa mwanzoni
Hapana, Harmonize kapotea. Yaani ukisema Harmonize kwamba kakaa sawa, jamani, Harmonize toka ametoka Wasafi, kaunda Konde Gang. Harmonize katoa nyimbo moja tu. Ambayo nyimbo Harmonize katoa nyimbo moja tu.
yaani sijakuelewa hapo vizuri.
Yaani Harmonize katika nyimbo kafanya nyimbo moja tu.
Ngoma gani?
Single Boy, hana nyimbo nyingine. Hana nyimbo nyingine.
Yaani kwamba katika ngoma kali ambazo Harmonize ambao ameweza kuzifanya baada ya kutoka WCB ni ngoma moja.
Harmonize hana ngoma nyingine. Harmonize hana ngoma nyingine tofauti na hiyo Single Boy. Hana nyimbo zote zilizobaki ni mbovu.
Single Again, sio Single Boy like.
Ndio Single Again, si Single Boy, ndio hiyo hiyo, ila Harmonize hana nyimbo nyingine. Na Harmonize ana nyimbo kali.
Mbona zipo kali sana?
Harmonize ana nyimbo kali na alishaona kwamba upepo umepotea, upepo umeisha. Na hii nafasi nimeipata leo.
Umekata.
Haisemi nikikosa leo nafariki.